Dakika mzee amekaa pale. Mzee amekaa pale, unachukua unawasha tap, na unapowasha unachukua kiberiti unafanya msongozi, unalipuka vitu. Leo nilisema nije hapa nikiwa nina mambo makubwa matatu. La kwanza ni kushukuru, lakini jambo la pili ni kuwapa hawa wanawake nyavu, kwa maana ya mbegu ya alizeti, wakalime wapande. Jambo la tatu, Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi tunaachana na habari ya kuja kama vitenge, kanga. Si jamani, viko vingi sana, ukatola na huyu msongo, huyu msongo, mabegi na mabegi. Uongo uongo? Saizi mwendo mwingine. CCM oye! CCM oye! Saizi tunakwenda na mwendo mwingine. Sasa jambo la pili ambalo niliona ni fursa kwa wanawake wenzangu ni kuwaletea majiko ya gesi, ili majiko haya wakayatumie katika kuhakikisha kwamba wanakuwa wanaokoa muda katika kwenye masuala ya kupika. Badala ya kupika kuni saa nyingine zina moshi, nani mikaa yenyewe imenyeshewa nyeshewa, unaona. CCM oye! Lakini wakipaka rangi siku mbili tu zimebanduka na masinzi. Nimesema sasa tunaenda kisayansi na kidigitali. Ukipaka rangi yako mwezi inang'aa ng'ari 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 ng'ari, lakini ukichukua sufuria yako ukaweka jikoni unahesabu tu dakika, mzee amekaa pale. Mzee amekaa pale, unachukua unawasha tap, na unapowasha unachukua kiberiti unafanya msongozi, unalipuka vitu. Ng'ara wanawake, ng'ara! Ng'ara wanawake, ng'ara! Hapa ni kazi iendelee, kazi iendelee.